Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
Msanii Ariana Grande aliweka rekodi kwenye maisha yake ya kimuziki on Spotify kwa kuwa msanii wa kike ulimwenguni ambaye ana nyimbo nyingi ambazo zina stream zaidi ya bilioni 1, huku akishika nafasi ya pili baada ya Justin Bieber ambaye yeye ana tracks 10 na Ariana Grande ana tracks 7 ambazo zina stream zaidi ya bilioni 1. Sasa upande wa Spotify, Dua Lipa ameweza kuifikia rekodi hii ya Ariana Grande kwa kuwa na jumla ya tracks 7 ambazo zina stream zaidi ya bilioni 1 on Spotify. Rekodi hii ya Dua Lipa ameweza kuifikia kupitia single Too Cold Heart kuweza kufikisha jumla ya streams bilioni 1, hii ni PANU remix, na kuingia kwenye mjumuisho wa tracks zingine kama Don't Start Now, New Rules, One Kiss, Levitating, IDGAF, Scared to Be Lonely na hii Cold Heart. Huku upande wa Ariana Grande, tracks ambazo zimeweza kumweka kwenye historia hii kubwa ni Seven Rings, Thank You Next, Side to Side, No Tears Left to Cry, Bang Bang, Into You pamoja na Position. So wawili hawa Dua Lipa pamoja na Ariana Grande wapo kwenye kiti kimoja upande wa Spotify kwa kuwa na tracks 7 ambazo zina stream zaidi ya bilioni 1.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Ni muda mrefu sana Young Money, Lil Wayne, Nicki Minaj pamoja na Drake walikuwa hawajaonekana pamoja on stage, but kwa sasa Drake anairudisha tena Young Money on stage, na hii itakuwa ni Canada kupitia October World Weekend, na hii ni kuelekea katika tamasha lake liitwalo OVO Fest Tour. Na Jumatatu wiki hii alitangaza kwamba siku ya Jumatano kuna kitu ambacho atawatangazia mashabiki zake, na imekuwa hivyo, ambapo October World Weekend itaanza Julai 28 huko Canada, na siku inayofuata Chris Brown pamoja na Lil Baby watahusu on stage, na kisha phase ya tatu Lil Wayne, Nicki Minaj pamoja na Drake wote kwa pamoja watahusu kwa pamoja ni Young Money. Hiyo itakuwa ni Julai 31 huko Bad Steve Stage, na hii ni kwa mara ya kwanza tangu kila mmoja kuzishika hamsini zake kimuziki, Nicki Minaj, Drake pamoja na Lil Wayne.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
This week chati kubwa ya kimuziki kwa nchini Marekani, Billboard Hot 100, nafasi 10 za juu. Tracks ambazo zimeweza kuingia hapa ni Latto, single inaitwa Big Energy. Beyonce anahusu nafasi ya 9 kupitia single yake inaitwa Break My Soul. Glass Animals wanahusu na single inaitwa Heat Waves. Bad Bunny pamoja na Chencho Coreano wapo nafasi ya 7 na single inaitwa Me Porto Bonito. Drake pamoja na 21 Savage wanashika nafasi ya 6 kupitia single inaitwa Jimmy Cook. Future, Drake pamoja na Tems wanashika nafasi ya 5 na single inaitwa Wait For You. Kate Bush anashika nafasi ya 4 na single inaitwa Running Up the Hill. Jack Harlow ameshika nafasi ya 3 kupitia single inaitwa First Class. Lizzo yupo nafasi ya pili na single inaitwa About Damn Time. Harry Styles ameshika nafasi ya kwanza na single inaitwa As It Was.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Mtoto wa kike wa Eminem aitwaye Haliah Jade ametangaza kuja na kipindi chake kupitia podcast ambayo ameweza kuipa jina itwayo Just a Little Shade. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba Just a Little Shade podcast inakuja na ni project ambayo alikuwa ameiandaa kwa muda mrefu sana, so mashabiki zake wakae tayari kuweza kumsikiliza akiwa yeye pamoja na co-host wake katika kipindi hicho. Hii ndio career mpya ya mtoto wa rapper Eminem aitwaye Haliah Jade.
Zig, Zig, Zigzee, oh my Yahweh.
Msanii Ed Sheeran kutokea Uingereza, licha ya kushiriki kwenye album ya Love Damini ya msanii Burna Boy, lakini bado anazidi kumpa push, na kwa sasa anataka kumfanya msanii huyo kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kushika nafasi ya kwanza upande wa duka la kimuziki la iTunes kwa Uingereza. Na kupitia kwenye Insta story yake ameandika hivi: rafiki yangu mkubwa Burna Boy anataka kushika nafasi ya kwanza wiki hii upande wa Uingereza na atakuwa msanii wa kwanza Afrika kuweza kufikia milestone hii kubwa, na naombeni mashabiki zangu muweze kumpa support kuweza kulifikia hili kwa kuipakua album yake Love Damini kupitia iTunes kabla usiku kuingia. Haijaishia hapo, pia msanii Burna Boy kupitia kwenye Insta story yake ameweza kushare screenshot na kusema the bad guy. So hii ni love ambayo Ed Sheeran anazidi kuionyesha kwa wasanii hapa Afrika baada ya Fireboy DML, ni zamu ya Burna Boy na Love Damini. Na ukumbuke albamu hii bado inaongoza kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki kama Spotify pamoja na Apple, na kwa sasa tunaisubiria tu next week kuweza kuona rekodi kubwa ambayo ataiweka kwenye chati ya kimuziki ya Billboard 200. Hii ndio story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza on the Big Five with me, Jihan Man.